Jaden Smith huyu ni mwigizaji maarufu kutokea nchini Marekani, ambapo baba yake pia ni msanii maarufu wa filamu kutokea nchini Marekani ambaye anaitwa Will Smith. Kama unakumbuka kuna filamu ambayo alishawahi kuicheza Jaden Smith inakwenda kwa jina la The Karate Kid. Kama unakumbuka, kipindi fulani vinyuma nyuma kidogo, ushawahi kuitazama hii movie, ndo huyu namzungumzia Jaden Smith ambaye baba yake ni Will Smith. Wote hawa ni waigizaji wa filamu kutokea nchi ya Marekani. Sasa mnaambiwa kwamba Jaden Smith amefungua mgahawa ambao unatembea, ambao huo mgahawa ameuita kwa jina la I Love You Restaurant. Ni mgahawa ambao unatembea kwenye gari, yani kama truck fulani hivi, lakini ndani yake kunakuwa kuna vyakula ambavyo wanakuwa wanaviuza na vitu kama hivyo. Lakini kwa Jaden hii imekaa kiutofauti kidogo, kwa sababu ni mgahawa ambao unatembea, lakini chakula kile hakiuzi. Ni kwamba kile chakula anatoa bure kwa watu ambao hawana uwezo wa kununua, watu ambao hawana makazi, watu ambao hawana pesa kununua chakula, wana njaa, si ndivyo? Means kwamba utakapoona gari hili limeingia limeandikwa I Love You Restaurant likipaki somewhere, kama unahisi huna uwezo wa kwenda ku afford chakula, basi unaenda pale kwa ajili ya kupewa chakula bure pasipo kununua, pasipo kutoa pesa yako yoyote. Lakini pia yeye mwenyewe amesema kwamba lakini kama utakuwa una uwezo wa kununua, kutoa fedha yako kwa ajili ya kununua chakula, si mbaya ukalipia ukanunua chakula ili wengine waendelee kupata zaidi. Sijui umenielewa? Yes, mfano wewe una uwezo wa kununua chakula bana, unajua zile umeona gari imefika pale, unaweza ukatoa pesa yako ukanunua ili iongezee kununua vifaa vingine, amini bidhaa nyingine za chakula kwa ajili ili kuweza kwamba wengine ambao wanakuja, wale ambao hawana kitu waweze kupata. Sasa watu wengi wamemsifia Jaden kwa hiki kitu ambacho amekifanya. Yes, na watu wengi wameonyesha kumsifia kwa hatua ambayo ameipiga kwamba amewaangalia wale watu ambao hawana uwezo. Na nitakuwekea picha hapo uweze kuangalia truck jinsi ilivyo, muonekano wake na namna jinsi anavyo save. Na hii ni Kasako Media na mimi ni 24/7 Sharks. Lakini niambie mtazamo wako ni upi juu ya hii post ambayo nimekuwekea. Ciao.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.